Mambo ya kuongelea 2022 sisi hatutaki. Hatutaki mambo ya 2022. Na kwa hivyo tunasema kwa ufupi, 3600 is not negotiable. That is the price that we want. Uchunguzi ifanywe, nyinyi mtuambie saa hizi mumeelekea mpaka kule Kongo. Mnataka kupanda mahindi zaidi ya ekari 500,000. 500,000 acres mnalima ya mahindi. Alafu mnatuambia avocado. Hata avocado tumejua mnatengeneza factory kule Botswana. Mnatengeneza factory ya kutengeneza mambo ya avocado kule Botswana, na mnataka kuangaiza ama kukandamiza wakulima. Shida zetu mingi ya mahindi, ya fertilizer na hii mambo yote imeletwa na Mheshimiwa Naibu wa Rais na ofisi yake. Tunataka ofisi yake ichunguzwe, wale wote waliimport mahindi kutoka ng'ambo watuambie mbona waliimport mahindi. Ile fertilizer ambayo mumeleta, mumefuruka bei. Tunajua mabroka ambao walilipwa. Badala ya mkulima kulipwa, wakalipa mabroka.
Kwamba bei ambayo tunataka kama wakulima ni shilingi 3,600 na tumetoa makataa ya siku 14, na iwapo serikali haitatangaza hiyo bei na wakati wakulima wataanza kulipwa, sisi tumekubaliana hapa na wakulima kwamba tutafanya maandamano mpaka ofisi ya rais. Na tutaenda na tinga tinga na tutaenda na mashini zote za wakulima wale wanahusika na naibu wa rais. Na hii sisi hatufichi, tunataka mtu achunguzwe, ofisi yake ichunguzwe, wahusika, wafanyabiashara ambao mara nyingi wanakuwa na naibu wa rais wachunguzwe, kwa sababu kuna taarifa kwamba wao ndio walileta fertilizer ambayo imetuletea hasara. Any petition of the farmers cannot see the floor of the house. And the rumor has it that the deputy president interferes with the House Business Committee when it comes to the petitions that touches on the issues of the farmers. So we want him to come out clearly. Na kama vile Alfred amezungumzia, yeye majuzi alizuru nchi ya Congo Brazzaville. Tunataka wizara husika ya masuala ya nchi za kigeni itueleze ni makataa gani alienda kusaini ama ilitiwa sahihi, kwa sababu tuna taarifa ikisema kwamba yeye na wahusika wengine wameanza sasa uzalishaji wa mahindi shamba na nusu milioni eka. Huku unakuja unatuhamasisha, unaeleza wakulima mpande parachichi kama chakula badala, na wewe unakwenda kule Kongo unaenda kupanda mahindi ukijua kwamba hapa sisi tutakosa mahindi, wewe uagize mahindi.
If you think we are wrong, can you prove us wrong? Na mambo ya lifestyle audit iendelee, watu wafanyiwe, ili msikuje hapa mnatufanyia harambee. Wakulima wa hapa hawataki mambo ya harambee, wanataka bei yao ya mahindi iwekwe vizuri.
So we are telling Deputy President, come out clearly when it comes to the challenges of farmers. Don't look for a scapegoat of an alternative cropping and introduce the issue of avocado. We are also calling the governors. Governor sasa ndio wanatuambia kwamba wanataka kuweka milling ya kusaga mahindi. Wamekuwa wapi miaka 4? Wamekuwa wapi miaka 5? Wakulima tayari wamehangaika. So we are telling them, you are part of the cartel. Lakini kama itakuwa ni kuzungumzia mambo ya 2022 kinyume na matatizo ya wakulima, nafikiri hata mimi ninaungana na wengine wengi ambao tunataka kuzungumzia. Kama ni kuonana macho kwa macho, kuulizana maswali, tuko tayari. We will hardly ask you hard questions. Because before you ask for 2022, you must start telling us, for the last 5 years, what have you done? What is there for us to take home? What is the celebration? In fact, the worst county in the country in terms of development is the county where the deputy president is coming from. Because there is no even a single complete project